Mimi ndiyo Sifuna. Mimi ndiyo Sifuna. Tuko ndani ya Nakuru. Na niliwaambia kwamba timu ya wananchi sisi tushaleta Sifuna ndio huyo hapa. Ndio huyo hapa. Sifuna ndio huyo hapa. Sifuna ndio huyo hapa. Kumbe mmejaa. Kumbe mmefika. Watu wangu! Watu wangu! Nakuru! Nakuru! Watu mnaniona vizuri. Kabisa. Wanakuona. Waambie. Kiranja wa siasa katika bunge la Seneti na seneta wa Nairobi na pia Kigogo kabisa nakuona Sifuna mwenyewe kabisa amejiandaa kiranja wa siasa katika bunge la Seneti na pia seneta wa Nairobi yuko ndani ya bomba siku hii ya leo kabisa. Hapo ni James Orengo mwenyewe, Caleb Amisi mwenyewe, tuko na mheshimiwa Babu Owino, tuko na Caleb Amisi, tuko na Kalasinga Majimbo mwenyewe. Tumefika ama hatujafika? Tumejaajaa wana wanakuona vizuri, wanakuona vizuri. Kiranja wa seneti na pia katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi, wanakuona, wanakuona vizuri. Mwenyewe Sifuna ndio hivyo amebadilika. Alo, amejaribu. Washindwa walisema hatuwezi fika Sifuna kabisa, wanakuona kabisa, wanakuona vizuri kabisa, amejaribu kabisa kabisa. Oh, vijana wa tuna kabisa. James Orengo, Kalasinga Majimbo, Babu Owino, Caleb Amisi, Onyonka, wote wamejaa ndani ya bomba siku ya leo. Wao wanasema Mashabi imefurika. Wanasema Mashabi inaenda kutangaza mwamko mpya. Mashabi inaenda kutangaza mwamko mpya. Hapa Green Stadium. Tumejaajaa na tumefika. Linda Mwananchi wamefika.
Nakuru eh. Nakuru sema one time. Nakuru sema one time. Nakuru sema one time. Tuko hapo na party leader James Orengo. James Orengo yuko ndani ya nyumba, Sifuna yuko ndani ya nyumba, Secretary General. Na pia tuko na Babu Owino. Tuko na Sexy Onyonka. Akina Karoli wako ndani. Nakuru sema one time. Party leader ni Orengo.
Seneta wa Nairobi mwenyewe kabisa. Tumefika ama tujafika? Miongoni mwa wageni ambao wamefika ni Mheshimiwa Edwin Sifuna mwenyewe, James Aggrey Orengo mwenyewe, Onyonka mwenyewe, seneta wa Kisii.
Amefika. Na Sifuna je? Na Sifuna je? Caleb Amisi amefika. Caleb Amisi amefika.
Hata James Orengo yuko.
Kalasinga Majimbo amefika. Onyonka amefika. Uwanja ni wapi? Uwanja ni wapi? Wewe mgongo mapema natangaza azma na mwelekeo wa siasa ya taifa letu la Kenya.
Tumefika bana we. Mumefika bana. Nakuru wewe.
Wapi nduru ya Orengo?
Orengo party leader huyo.
Wageni wamefika. Nakuru! Mnamwona Osotsi? Nakuru! Mnamwona Orengo? Nakuru! Mnamwona Babu Owino? Babu Owino. Nakuru! Mnamwona Sifuna? Ati! Ay. Wewe! Wapi nduru ya Sifuna? Wapi nduru ya Babu? Nakuru! Wapi nduru ya Orengo? Yeah! Wapi nduru ya Osotsi? Yes. All right. Walidhani haitafika. Waambie leo ni leo. Ati. Wamefika, wajafika. Wamefika, wajafika. Wako hawako. Ay. Thank you so much. Nakuru. All right, tutoke hapo. Thank you. Aya. Vibaya. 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 Ati, wapi salamu ya Babu Owino? Wapi salamu ya Waziri? Yes, sir. Wapi salamu ya Babu? Yes, sir. Babu, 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 Babu. Hapo sawa. Sifuna. Wapi Wewe.
Nakuru hoye! Nakuru! Nakuru! Nakuru Tibim! Nakuru Tialala! Nakuru Warembo wazee warembo Wapi salamu ya Babu Owino?
Wapi kelele ya Osotsi?
Wapi kelele ya Orengo?
Wapi kelele ya Hamisi? Nakuru tunasema one, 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 one. Hatuoni bana, hatuoni Nakuru one, one, one.
Come. DJ.
Asante sana Mr. DJ. Aya. Aya, aya, aya. Ati Nakuru. Aya, aya ya baba. Nakuru. Ati nini?
Nakuru DJ. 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 Nakuru.
All right.
Nakuru ni one. Nakuru ni one. Nakuru ni one. Nakuru ni one. Hatujasikia. Nakuru one.
Nakuru.
Wapi kelele za Sifuna? Wapi kelele ya Babu Owino?
Wewe! Wapi kelele ya Orengo? Nakuru walisema haitafanyika, walisema hatutaweza. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko Nakuru, tuko Nakuru.
Kidogo. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tafadhali security, tukilia dais tuanze program. Tafadhali security, mnatupatia kazi ngumu. Tafadhali security, kama wewe ni security, shuka chini. Kama wewe ni security, shuka chini. Mheshimiwa ambaye umekuja na yeye yuko salama. Nakuru iko salama. Nakuru iko salama. Nakuru iko. Nakuru iko. Sawa DJ.
Nakuru hoye! Nakuru team! Nakuru Tialala! Wapi nduru ya Babu Owino? Wapi nduru ya Sifuna?
Tafadhali. Ngoja. Tafadhali tukilie dais. Tukilie dais. Kwa mara ya kwanza kilia dais. Kama wewe si MC, security shuka chini. Security shuka chini. Kila mtu ashuka chini. Kama uko kwa dais na una kiti, shuka chini. Tushuke chini. Kwa mara ya kwanza security shuka chini. Tukilia dais. Viongozi tafadhali, wewe wenyewe mko hapa. Sit down or clear the dais. Shukeni chini. Tukilia dais. Hatutaki mtu yeyote hapa.
Check, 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 1 2, check 1 2, check.
Kama ni security, umekuja na mheshimiwa, mheshimiwa yuko salama.
Safi, safi.
Haya.
Tukilia dais. Tukilia dais. Kwa mara ya mwisho.
Haya, let us clear.
Clear dais tafadhali.
Let us clear the dais.
Yes. Tukilia dais.
Let us clear the dais.
Na kama uko hapa na wewe sio mtu ya media, shuka chini.
Except watu wa media.
Dais kuwe clear.
Except watu wa media.
Yes.
Tunaomba jamani tuweze kuclear dais ili tuweze kuanza rasmi.
Yes. Dais kuwe clear. Nakuru iko salama. Nakuru iko. Nakuru iko salama DJ. Haya. Wacha tuite bishop wetu akuje atuombee. Tafadhali.
Tuanze.
Tuanze na wimbo wa taifa.
Tuanze. MC kiasi. Kiasi MC.
Sawa.
Kiasi MC.
DJ.
Haya, tutulie.
Sisi wote kama umevaa kofia isiyo rasmi, tafadhali uondoe na tusimame wima. Tuanze na wimbo wa taifa. Tusimame sisi sote. Tusimame sisi wote. DJ, wimbo wa taifa.
Much. Wacha tupate maombi kutoka kwa Bishop.
Aya, tafadhali tuwe kimya, tuwe kimya. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema ya siku ya leo ambayo umetuleta kulinda mwananchi. Tunakushukuru kwa amani ya safari hii ambayo umeongoza viongozi wetu wanaotetea masilahi ya Wakenya. Mkutano huu umebarikiwa, mkutano huu ni wa ushindi, na hapa ni mwanzo mwema, na tutamaliza kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Thank you, Shehe. Shehe, tuendelee kusimama tafadhali. Wacha tuendelee kusimama kwa maombi ya shehe. Karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu tunakuomba utumiminie baraka. Mwenyezi Mungu tunakuomba utupatie neema katika mji wetu huu, utuweze kutulinda na uweze kutuongoza na uweze kupatia kongamano hili liwe la kheri na liwe na baraka na liwe na kheri.
Eza mikono kama uko tayari. Sema one time. Nakuru one. Kama uko tayari kwa Osotsi, wapi? Asante sana.
Asante sana. Wacha tukabidhi program kwa mheshimiwa, anze kuanzia hapo.
Karibu sana mheshimiwa.
Karibu sana mheshimiwa.
Huyu anajulikana kama Brian Weke. Mnamjua?
Walisema tutafika Nakuru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? William Ruto, Susan Kihika. Sasa tunataka kuanza programu yetu ya haraka haraka. Nataka kuita Mheshimiwa Palanga kuja hapa utuambie aspirants ambao wanatoka Nakuru peke yake. Wako wapi? Watu 8 peke yake.
Sawa sawa sawa. Wananchi oye! Wananchi oye! Sawa, tunataka kuanza mkutano wetu kwa haraka sana. Kwa jina langu naitwa Peter Palanga, mimi ndiye nimekuwa chairperson wa kupanga mambo haya ya Linda Mwananchi hapa na Nakuru. Kuna watu wengi ambao tulikuwa na wao tukipanga, tafadhali kwa sababu ya muda mtaniruhusu kwamba sitawatambua, lakini mjue tu kwamba tunatambua kazi yenu kwa ajili ya mpangilio mzuri ya kufanikisha hafla hii. Sasa hapa tuko mahali panaitwa Nakuru Town West. Kuna Nakuru Town West, najua kwamba kuna watu wengi ambao wamesimama viti hapa, wanatafuta viti ya MCA na wengine wanatafuta viti ya wabunge. Naomba tafadhali wale aspirant candidates wanatafuta kiti ya ubunge hapa, alafu ni choose among them.
Vijana oye! Vijana oye! Wanasema ati sisi Linda Mwananchi hatuna wasupu.
Ako sawa, yuko sawa. Huyu anaitwa Nemayan, anasimama Narok Women Rep. Wapi makofi tafadhali?
Nakuru oye! Vijana power! Wamama TV, wazee ng'wa. Hapa Nakuru mnasemaje? Hapa Nakuru mnasemaje? Ruto aende asiende? Ni one term, si one term? Mimi nitasema jambo moja tu. Mmeona fuel levy ambayo walileta, gharama ya maisha imeenda juu, Wakenya wanateseka, mama mboga analia, vijana hawana kazi, na tunasema enough is enough. Enough is enough. Hiyo imetosha. Kama hawatashusha gharama ya maisha, Tuesday, Tuesday tunaenda maandamano.
Hapo imetosha. Thank you. Thank you.
Sema one term, one term, one term.
Tafadhali.
Linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya, linda mwananchi.
Ngoja. Ngoja.
Asante Nakuru, napenda.
Thank you. Thank you. Please let
Tafadhali tukienda na hii, tukienda namna hiyo hatutamaliza huu mkutano.
shikia mtu
Sawa sawa. Wale watu wanasimama kiti ya MCA hapa kutaja jina bila kudini inaonekana chini Kaptembwa.
hatutaki microphone, anataja jina na wadi yake.
Zina, zina, zina Nakuru!
Yes.
Nakuru! Omoshwa MCA tukuja.
Thank you.
Haya, Nakuru hamjambo.
Jambo.
Mimi nimetoka kule Vihiga, kule kwenye Mheshimiwa Osotsi mliona akidhulumiwa juzi.
Jina.
Vihiga tunasema ni one term.
Jina.
Kwa majina naitwa Arafat Ikumu, mgombea kiti cha ubunge.
Thank you. Shikia microphone. Na wote.
Asante Mlembe.
Sawa sawa.
Harambee. Mimi naitwa Eric Nahorenya, seneta mtarajiwa Bungoma County. Asante. Nakuru oye! Nakuru oye!
Nakuru peke yake.
Mimi naitwa Mapesa, nasimama kiti cha MCA pale Karagita.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Kama wewe si aspirant wa Nakuru, kama hutoki Nakuru, tafadhali shuka chini.
Nakuru,
Nakuru peke yake.
Nakuru oye! Tuko kadi, tuko kadi. Majina Esther Njeri, Woman Rep Nakuru County.
Thank you, thank you.
Nakuru oye! Kwa majina naitwa Peter Kimemia, nasimama MP pale Gilgil na tunasema harambee!
Thank you.
Harambee!
Thank you, thank you.
Nakuru oye! Nakuru oye! Huyu ni Regan Mecha Mawe! Mecha Mawe!
Thank you.
Jina ni Regan Mecha, anasimama kiti cha ubunge hapa Nakuru Town West.
Thank you.
Mecha Mawe!
Thank you, thank you, thank you. Thank you.
Ngoja tu. Nakuru oye!
Oi.
Nakuru oye! Kaptembwa muko! Kaptembwa muko! Mikono, mikono, mikono! Mimi naitwa Daudi Omondi Woda Bandu. Nasimama kiti ya Kaptembwa, tiketi ya chama cha ODM.
Thank you. Thank you.
Oh, ngoja kidogo bwana.
Malizia, malizia, malizia. Shuka chini tafadhali.
Haya, haya, Mazembe!
Yes.
Mazembe! One time, Dana Mbale, hapa Kaptembwa, tumerudi.
Thank you, thank you. Jina.
Mazembe oye!
Yes.
Ni wanijibia hapa Mazembe, tunasema tunataka maandamano.
Thank you.
Nakuru oye! Mike Weche, Nakuru Town West, next MP.
Thank you.
Na tunasema one term.
Thank you, thank you.
Nakuru oye! Harambee! BM Samaritan, Nakuru Town West MP 2027.
Thank you, thank you.
Mimi ndiyo Angel Mbuthia, incoming woman rep Kiambu. Harambee!
One term. Thank you. Dakika moja moja.
Harambee!
Tafadhali security.
Harambee! Mimi naitwa Inaina Geshere, incoming MP Nakuru Town East Constituency.
Thank you.
Harambee!
Thank you, thank you. Thank you.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Chepkoech Janet, incoming woman rep Nakuru County.
Thank you.
Vijana mko kadi?
Tuko kadi.
Sawa, asanteni.
Thank you.
Harambee! Dawa ya Naivasha, wakili wa Iregi, MP 2027 pale Naivasha, sio?
Thank you, Jina.
Na wote.
Nakuru oye! Nakuru oye!
Tafadhali security, watu wasiongezeke huku.
Kwa majina ni Cornelius Makoha aka Kolowa Boda, incoming MCA Sababu Ward.
Tafadhali security, watu wasiongezeke tena huku.
Nasema one time, Tuesday twende maandamano, tuko pamoja, tuko pamoja.
Thank you. Thank you.
Haya, watu wa Kaptembwa oye! Watu wa Kaptembwa oye! Mimi naitwa Meja, jina ya mtaani pale kwa bale tutanipata kama Caleb. Kaptembwa tuko mbele pamoja.
Thank you. Thank you.
Harambee! Nakuru tuko one time. Mimi natoka na Subukia, na Subukia tunasema ni one time. Hapa mnasemaje? Hapa mnasemaje Nakuru?
Thank you.
Asante sana.
Thank you, Mheshimiwa Wilson. Thank you, Mheshimiwa.
Nakuru hamjambo,
Jambo.
Linda mwananchi na kulinda Kenya.
Linda mwananchi.
Engineer Victor Ngatia, kiti ya ubunge Nakuru Town West, tusafirishe ule jamaa mara moja.
Thank you.
Gen Z oye! Gen Z viva! Kwa majina naitwa Gloria Mwende, naomba kiti ya Woman Rep Nakuru County. Thank you.
Thank you. Thank you.
President of the campus at least be jai. Mshikuja hapa sawa?
Nakuru oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Joseph Chebukaka, mbunge mtarajiwa Tongaren constituency.
Thank you. Thank you. Thank you. Patiana huyu.
We student leaders from Egerton and Kabarak.
Patia huyu wa mwisho.
Nakuru oye! Vijana ria! Vijana ra! Vijana tibim! Mimi naitwa Kijana Simiyu kutoka kule Bungoma. Unajua Bungoma?
Thank you.
Kwenye Sifuna natoka. Huko Bungoma nimetembea nikitafuta kiti cha useneta. Kila kitu nasema one term, sema one term.
Thank you.
Kuku zinasema one term. Ng'ombe zinasema one term.
Thank you.
Nakuru unasemaje?
Peana mic. Thank you. Thank you. Thank you.
We have to manage time. We have to kindly, we have to manage time.
Thank you. Nakuru.
We have to manage time, please.
Yes.
Nakuru oye! Kwa jina naitwa Papa, nasimama Menengai Ward. Menengai Ward MCA coming.
Thank you. Thank you. Peana mic.
Nakuru oye! Harambee! Kwa majina naitwa Economist Sami Moraya.
Teddy. Teddy uko wapi? Teddy. Teddy uko wapi? Teddy. Teddy. Teddy uko wapi? Ngoja. Teddy student leader yuko wapi?
DJ Spider, weka roga ngoma moja hapo DJ Spider, DJ Spider. Teddy ako wapi? Kuja.
Kuja.
Nakuru! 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 Mnasemaje? Mnasemaje? Migori je? Migori je? One time. Duncan Otieno, Kakaor, Migori County.
Haya. Haya. Nikisema harambee mnasema one time. Harambee! Harambee! Ngoja ngoja. Kwa majina Jared Momanyi Magana, Kaptembwa Ward. Ngoja. Ngoja. Nakuru hoye! Ngoja. Nakuru hoye! Nakuru hoye! Haya, tuje bwana wao. Vijana raha! Comrade team! Comrade team! Comrade Terra! Comrade Power! Comrade Power! Mheshimiwa Babu Owino, tuko na ombi moja. Tunasema ya kwamba new funding model iende Comrade Power. Mheshimiwa Sifuna, tuko na ombi ya mwisho. Tunasema kwamba tunataka universal suffrage katika uchaguzi. Comrade Power! Power! Power, comrade! Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Haya, tuendelee. Haya.
Nakuru power! Vijana power! Vijana power! Vijana muzima!
Halo, ground inasemaje? Naitwa Nicholas Nyoroge, MCA Kaptembwa wa 2027. Thank you. Tafadhali unataja jina na mahali umesimama. Tafadhali unataja jina na wodi ama nani umesimama. Tafadhali.
Nakuru oye! Nakuru oye! Kulinda mwananchi na kulinda Kenya. Mimi naitwa Gen Z Bandi na nimetoka hapa Nakuru Flamingo Ward.
Unataja jina na mahali umesimama. Tosha.
Nakuru oye! Kwa majina naitwa Machogu MCA London Ward.
Thank you. Comrades power!
Power.
Comrades power! Nakuru oye! Bush Baba, Kaptembwa Ward, MCA 2027. Thank you, thank you.
Jina na mahali umesimama.
Jina la
Nakuru oye! Naitwa Ketawa Gatonye kutoka Gatembe South na hapa salamu za Uhuru Muigai Kenyatta.
Thank you. Thank you. Jina.
Nakuru oye! Kwa majina ni Faith Kwamboka, Gesima Ward, Matutu Masaba.
Thank you.
Sawa.
Nakuru hamjambo? Vijana mko kadi? Naitwa Angela Wamaitha Kioko, mbunge mtarajiwa Nakuru Town West.
Thank you, thank you, thank you.
Asante. Wacha niongee. Mimi naitwa Yesu Loya, kijana wa Siaya County. Mimi nasema ya kwamba watu waende one time. Harambee! Asanteni sana. Jacaranda.
Dakika moja, dakika moja.
Nakuru oye!
Ken Songa Songa.
Mimi naitwa Riakidi, natoka Siaya County, bunge la mwananchi Jacaranda. One time! One time! Wa vijana oye! Wa vijana team! Wa vijana pia! Mimi naitwa Kennedy Songa Songa kutoka kwa bunge la nchi wa Jacaranda. Tunasema Ruto ni one term, Ruto ni one word. Aende ama asiende?
Thank you. Thank you. Dakika moja.
Vijana power! Naitwa Kamau wa Kisumu kutoka bunge la wananchi Jacaranda. Family one time na Ruto must go.
Dakika moja moja.
Nakuru oye! Bahati oye! Jina ni Eunice Njeri, nawania kiti cha ubunge Bahati, na wasalimu nyote, na mambo ni one term, Ruto must go.
Nakuru oye! Nakuru
Wa mwisho, wa mwisho.
Harambee! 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 Majina yangu ni General Maina Kairu. Mimi ndio nasimama gavana hapa Nakuru. Salamia mwenzako, mwambie umesalimiwa na Kairu the fourth. Tunakaribisha wageni wetu sana. Mimi ndio gavana hapa, nimewakaribisha. Feel welcome. Welcome.
Thank you. Dakika moja.
Comrades power! Comrades power! Wakenya power! Harambee! Harambee! Mimi naitwa Elendama na tunaomba viongozi wetu, mkichukua serikali muondoe new farming model, na mkichukua serikali tunataka muintroduce universal suffrage of election. Harambee!
Thank you, thank you, thank you. Sema jina.
Comrades power! Comrades power! Kwa majina mimi naitwa Frank Pesa, MCA wa Njoro.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Jina.
Comrades power! Harambee! Sisi watu wa Kakamega tumewakilisha na tunangoja kuingia kule Kisumu. Kwa majina naitwa Oscar Sula, Shirere Ward, Murambi constituency.
Thank you, thank you.
Vijana power! Mimi naitwa Francis Munderu, natoka kule South. Na pale tunasema ni one term. Mimi naomba kiti ya MCA Sirikwa one term.
Thank you, thank you, thank you. Malizia.
Vijana! Vijana! Kiti cha ugavana sio ya kuchezea hapa Kenya. Mimi nasimama kiti cha ugavana hapa Nakuru. Mimi ndio Engineer Kimori ambaye alitoa Susan Kihika huko Amerika. Nataka mjipange, tuchukue kura na tuweze kutengeneza serikali ambayo inakuja. Nipigwe pingu sitarudi nyuma.
Asante mheshimiwa. Dakika moja. Dakika moja.
Mimi Kipep Kirubi, mimi ndio nimeshikilia biashara ward na chama cha Jubilee.
Dakika moja. Dakika moja.
Linda jamii, si linda mwananchi, si ndio?
Thank you.
Linda mwananchi, linda Kenya.
Thank you. Patia mwanadada.
Harambee! Harambee! Mimi ndio Margaret Nyanchama wa Mariba. London Ward hoye! Linda mama hoye! Linda mwananchi hoye! Hapo sawa, kura sauti ni ya mama.
Thank you.
Vijana oye! Nakuru oye! Wangapi wanataka kusikia Babu Owino sasa? Wangapi wanataka kusikia Edwin Sifuna sasa? Wangapi wanataka kuita Osotsi sasa? Vijana oye! Sasa nataka kumwita Deputy Party Leader wetu Senator Godfrey Osotsi. Wapi nduru ya Osotsi tafadhali? DJ Spider, DJ Spider.
Tunakata kabisa sasa.
Haya. Haya. Nakuru oye! Hebu nione salamu, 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 salamu. Leo ni leo. Leo ni leo. Sasa imefika nafasi ya wakubwa wa Linda Mwananchi kuongelesha nyinyi. Mko tayari? Na kabla sijasema chochote, iko watu hapa Kenya ambao wanaumiza Wakenya, ambao wanaua Wakenya, ambao wamekula mafuta, ambao wako na ufisadi, ambao ni wezi. Kwa hivyo nikitaja jina, nataka urudishe majibu, useme shame on you. Sasa tuanze. William Ruto, William Ruto, Kindiki,
Na wengine wote ambao wako nani?
Ningekuwa na zurura hapa lakini
Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
Alikuwa
Gladys Wanga. Kimani Ichung'wah. Aaron Cheruiyot. Hawa ndio wanatuumiza. Lakini
Simba Arati. Simba Arati.
John Mbadi, Simba Arati, Abdulswamad na wale wengine wote walina ground. Haya, sasa iko watu wazuri hapa, nitataja majina yao, wale watu wazuri ambao tunatembea nao. Nikitaja jina unasema correct. Edwin Sifuna, Edwin Sifuna, James Orengo, Babu Owino. Haya, tuendelee. Haya, tosha. Babu anakuja, anakuja. Babu anakuja. Tuendelee sasa. Onyonka. Onyonka, sema correct. Haya, tuko na Mheshimiwa Kibagendi.
Correct.
Tuna Mheshimiwa Hamisi.
Correct.
Mheshimiwa Kimilu.
Correct.
Mheshimiwa Kisairo.
Correct.
Mheshimiwa Udo.
Correct.
Mheshimiwa Mwanga.
Correct.
Mheshimiwa Caroli Omondi.
Correct.
Mheshimiwa Kibagendi.
Correct.
Mheshimiwa Makau wa Machakos. Mheshimiwa Barongo.
Correct.
Na Mheshimiwa Kalasinga.
Correct.
Kiboko wa Weta. Sasa wacha niende kwa mada yangu leo. Ya kwanza, mnajua kwamba hawa wajamaa wa Ruto wametetemeka. Wakisikia Linda Mwananchi wanatetemeka, wanakuwa na uoga. Hadi juzi walinishambulia kule Kisumu, ati kututisha sisi. Waliniumiza, lakini mimi sitishiki. Mimi sitishiki. Hebu sema tutishiki. Watu watupige, watuue, hatutishiki, si ndio? Ya pili, mnajua shida ya mafuta ambayo tuko nayo. Mnajua Mheshimiwa Ruto alituambia wakati alikuwa deputy president kwamba bei ya mafuta haiwezi kubadilishwa na vita ya kule Russia na kule Ukraine. Saa hizi amesahau alituambia hivyo, amesema bei ya mafuta iende juu. Na tunasema hivi kwamba tuna ile mpango ya ukora ambayo inaitwa G2G. Ngoja kwanza, babu atakuja. Babu atakuja, tulia. Nitamuita. Nitamuita. Nitamuita, nitamuita. Nitamuita, babu atakuja. Harambee! Harambee! Sasa ile mpango ya G2G, tunajua G ya kule ya Saudi Arabia ni ya ukweli, lakini G ya huku Kenya ni makampuni za wale ambao wako kwa serikali. Na tunapenda kuambia Mheshimiwa Ruto, kuambia Wakenya ni kampuni gani ambazo zimeingia kwa hiyo mkataba ya G2G. Na usiposema, sisi tunajua wale ambao wako kwa hii kitu inaitwa broad base, hawa ndio wako na hiyo kandarasi ya G2G na tunawajua. Kwa hivyo wataje, utuambie ni kina nani. Ya mwisho, kabla sijaita Mheshimiwa Sifuna, babu anakuja, babu anakuja. Ni kwamba babu anakuja. Harambee! Harambee! Sisi Linda Mwananchi tunatoa mwelekeo. Mwelekeo wa kwanza ambao tulitoa, tulisema Mheshimiwa Oburu na wenzake wamenunuliwa na Ruto na wanaharibu chama cha ODM. Hiyo inaonekana
Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Sasa saa hizi tunatembea Kenya mzima, tumekuwa kila mahali, na mwezi wa 6 tunamalizia mikutano yetu Nairobi, ambayo tutawaambia vile tutatembea. Kwa hivyo tuko na mwelekeo, tutamwambia. Sasa ni wakati wa kumuita, tulia kidogo, wa kumuita kiongozi wetu Mheshimiwa Edwin Sifuna. Edwin Sifuna. Edwin Sifuna.
DJ, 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 DJ.
DJ, DJ. DJ. DJ.
DJ.
DJ.
DJ.
DJ, DJ, umelala usingizi. DJ uko wapi? Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Sema mimi ndio Sifuna. Karibu sana Mheshimiwa Sifuna. DJ, umelala usingizi.
DJ.
Mheshimiwa Sifuna, endelea.
Asante sana viongozi, mnaweza kuketi. Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri, na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa track mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo. Wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja nao, nataka mtuonyeshe kwa mkono. Hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto! Aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa. Eh? Tulia. Tulia DJ, DJ ulilala. Haya. DJ, chorus ndio tulikuwa tunangoja bwana. Nakuru oye! Nakuru oye! Tunaposema Ruto one term sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto. Tunasema hivyo kwa sababu kazi imemshinda. Hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii,
Familia ya Brian Odhiambo mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani? Brayo ama barabara? Brayo ama barabara? Na ndio kwa maana sisi wanalinda mwananchi ambaye tumelelewa na Baba Raila Amolo Odinga, tunasema maendeleo lazima yawekwe katika muktadha wa mambo muhimu kama maadili ambayo yako ndani ya katiba ya chama na katiba ya Kenya. Hawezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambaye haupendi, ati hiyo inatosha kuua mtu. Hiyo inatosha kuua mtu.
Tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Na ndio kwa maana mimi Sifuna nikiwa student wa Baba Raila Amolo Odinga nilisema wakati tumeandikishana MOU, kitu ya kwanza ilikuwa ni kwamba serikali ya William Ruto iwache kuua vijana wetu. Polisi walitoka Nairobi, wewe fikiria, polisi walitoka Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejengwa Homa Bay na Kasongo, anaweza kuenda kununua samaki pale. Albert Ojwang ako kwa mchanga, si ndio? Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom, na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua, ni waseme nisiwaseme, mnawajua hamuwajui. Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa. Ah, nani alisema? Nani alikuambia? Mimi najua kama wakili, hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambia mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo ama tukufunge. Senior Counsel James Orengo yuko hapa. At any one point, vijana mnisikize, vijana nimwasikize vizuri, hata akuwe amekula fare, hata akuwe ameingia ndani ya bedroom, hata akuwe ametoa nguo, akisema stop, you must stop. Na ndio maana sisi wana ODM tunasema hatuwezi kukubali vile ambavyo UDA imeingilia chama cha ODM. Sasa sisi wanalinda mwananchi, tunataka kuwaambia ni kwa nini tunataka kuwalinda. Tunataka kuwalinda kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta, kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi. Nakuru hiyo itawezekana kweli? Muonyesheni mmemkataa William Ruto, muonyesheni mmemkataa William Ruto. Asante DJ. Asante DJ. Ukiangalia vijana wetu wa university kwa sasa hapa Nakuru, ngoja tu. Vijana oye! Vijana oye! Wakati William Ruto anazunguka huku akidanganya watu wanafungua university mpya, university zetu zile zilikuweko, tukianza na university ya Egerton hapa Nairobi, Nakuru. University ya Egerton iko na deni ya shilingi bilioni 25 ambayo badala Kasongo alipe ili shule yetu iendelee, anaenda kutanganya ati anafungua zingine tena, ati ametenga pesa. Wameleta mfumo mwingine hapa Ati ya kutafuta vile ya kupea vijana pesa ya HELB. Ati funding model. Funding model imejaa ukora. Afadhali warudishe ile chief alikuwa anatusaidia sisi akisema huyu kijana ni maskini anahitaji apewe pesa ya kusoma. Mimi nilisoma na pesa ya HELB. Hapa Nakuru nimeambiwa na walimu wa Nakuru wakienda saa hii hospitali vitu ambayo NHIF ilikuwa inalipa, SHA imekataa kulipa, wanaambiwa waongeze pesa kwa hospitali. Sasa ameharibu afya, ameharibu uchumi, ameharibu masomo. Ni nini ingine anataka kuharibu ndio tuweze kumwapatia term nyingine? Mimi nilisema Kenya cannot survive another single year of William Ruto in power. Na ndio maana hii kikosi ambayo iko hapa tumejitolea sisi, hatutarudi nyuma. Nataka kujua, wanatuambia mnatuchocha nyinyi, wanasema mnatudanganya, wakati wa kura mtatoroka. Kama wewe ni muoga saa hii tuone Nakuru mtatoroka, Nakuru mtatoroka, tutaenda mpaka mwisho. Kasongo aende, Kasongo aende. Wangapi wanasema Kasongo one time? Wacha nione. Asante sana kwa hayo mengi, kwa hayo mengi. Asanteni sana Nakuru. Nataka nimkaribishe kiongozi wetu, gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo. Alafu tusikize
Nakuru oye! Sijasikia Nakuru oye! Kutoka kule chini Nakuru oye! Wangapi wamesema Kasongo aende nyumbani? Nione. Mimi nataka niseme machache, na hii ni maneno nimeweza kusema hapa Nakuru peke yake. Hapa Nakuru kuna watu walifungwa, wengine wakawekwa kwa jela, wengine wakauliwa hapa Nakuru kwa kazi ya kukomboa Kenya. Nakuru ni muhimu sana, na kabla sijasema mambo ya Nakuru, na niseme hivi: Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, Baba Raila Amolo Odinga, maisha, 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 maisha ya Baba Raila Amolo Odinga imezimika kwa wakati wa Ruto. Na mimi nasema hivi, Ruto lazima atueleze, Ruto lazima atueleze baba alikufa kwa njia gani? Wangapi wanasema Ruto lazima atuelezee? Siku ambayo Baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa Kenya kwenda India, madaktari wa Raila Amolo Odinga walikataa katakata, lakini Wakatoa ndege, nisikieni, wakatoa ndege maalum kupeleka baba kule India, na baba amerudi kama mzigo. Baba amerudi kama mzigo. Kwa hivyo wale ambao wamependa Raila Amolo Odinga, mikono nione juu. Mjue ukitaka kuona baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia tulikuwa na baba, kule Mombasa tulikuwa na baba, kule Kitengela tulikuwa na baba, kule Narok tulikuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru, Nakuru, Nakuru. Ile nimesoma kwa watu wa Nakuru, kama kuna kiongozi mbaya ambao ni dikteta, nimeona hapa Nakuru, msimpatie nafasi, lazima msumbue, umtatize, msingojee mpaka 2027. Wakati wa kukana Ruto ni sasa hivi, sasa hivi. Kila mahali mtu anapita, kila mahali akipita hapa Nakuru,
1, 2.
mwambie Ruto aende nyumbani, mwambie Ruto aende wapi? Ruto aende wapi? Nina mambo matatu tu ya kueleza kwa nini Ruto aende nyumbani. Jambo la kwanza, alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda, hajatimiza hata mmoja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani, asiende nyumbani? Aende nyumbani ama asiende nyumbani? Ya pili, Ruto ameua watu wetu wengi, na Sifuna ameeleza wawili hapa, ameteka nyara Wakenya wengi. So Ruto must go home now. Ruto must go home. Nakuru umesema Ruto must go home. Kama si sasa ni sasa. Kama si sasa ni sasa. Na mjue hivi, unajua Ruto anajifanya kama malaika. Nataka msikize vizuri, msikize vizuri. Ruto anajifanya kama malaika. Mwaka wa 2022, mwaka wa 2022, nani alisimama na baba kama president? Si Ruto. Nani aliiba kura za Raila? Nani ameiba kura za Raila? Nilikuwa Kisumu jana, nilikuwa Ahero jana, na mjue ya kwamba Nyanza nzima na wiki ijayo tuko Kisumu, hata tarehe 26 mtasikia Wajaluo wakisema wadage, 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 yani kusema tumekataa. Wangapi wamesema tumekataa? Tumekataa, tumekataa, tumekataa.
Ina deni ya kupita kiasi. Ni Ruto ametuingiza kwa hayo madeni. Sasa Ruto anauza rasilimali za Kenya kama Safaricom.
Uliweza kukopi? Naweza pata hiyo kadi?
Rasilimali nyingi ya Kenya ambayo Ruto ameuza. Kwa hiyo mimi naomba hapa Nakuru, hapa Nakuru, harambee! Harambee! Na mjue Secretary General, katibu mkuu ya ODM ni nani? SESS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM.
Aendelee siendelee? Tuendelee tusiendelee? Nakuru oye! Sasa kwa heshima kubwa nataka mkaribishe kijana mdogo sana, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino, atuletee wabunge wenzake. Asante DJ, asante DJ. Mheshimiwa Babu, twende kazi.
Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wewe kijana, wewe ni mama unapiga mwe. Naona huyu ako na kadi, wacha nipige katao. Unaona hapa kuna kadi hapo. Sawa sawa, leo ni leo asemaye kesho. Leo ni leo asemaye kesho. Sawa sawa, security wawache hao watu polepole tu, kiwasukuma wataleta stampede hapo chini. Asanteni sana. Sasa nikisema linda mwananchi, unasema linda Kenya. Linda mwananchi, linda mwananchi, linda Kenya, linda Kenya. Asante sana. Huyo wa samaki asikuje hapa, asikuje hapa. Mpige hiyo hiyo samaki, patia huyo mwenye ako kando yako. We mama, peana hiyo pesa ya samaki hapo. Wewe mama, amwachie basi, yeye ameosha huyo. Wacha hiyo sasa, patia huyo mtu wa samaki hapo. Wacha hiyo, wewe pata yako, patia huyo. Sawa, wewe patia huyo. Haya, sasa tuendelee, tuendelee, hiyo imeisha sasa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tumefika hatujafika? Tumefika hatujafika? Leo ni leo asemaye kesho. Leo ni leo asemaye kesho. Asante sana. Sasa nataka tuongee polepole kitaratibu. Nataka utege masikio kwanza ili msikie maneno, kisha ndio tutajipanga. Sawa sawa. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu. Siku ya leo tuko hapa kwa sababu tunataka majibu kutoka kwa serikali kuu. Serikali ilituahidi vitu mingi. Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Ajira ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Huduma za afya bora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Elimu iliyo na ubora ziko wapi? Na kodi zenyu ziko wapi? Kodi zenyu ziko wapi? Haya yote Maswali ya kimaisha ya kila siku ya mwananchi ambaye anateseka. Ni maswali ya yule mama ambaye anaamka asubuhi akienda kutafutia familia yake. Ni maswali ya huyu kijana ambaye amesimama hapa ambaye hana ajira. Na kwa hivyo sisi kama wanalinda wananchi, nataka mnisikize vijana ria, vijana tibim, nataka niwaambie ya kwamba tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees. Hatutakubali kuona yule mama ambaye anaamka asubuhi ambaye anauza mandazi pale kusaidia familia yake akikosa riziki ya siku. Hatutakubali kabisa. Nataka niwaelezee ya kwamba vijana mpo, vijana mpo, weka hiyo njugu kwanza chini, nitainunua nikimaliza mzee. Najua chenye unaendea, najua maisha ni magumu, najua unauza njugu ili uelimishe mtoto, ili ulipe kodi ya nyumba. Mimi nanunua hiyo njugu na nakuongeza stock. Weka kando, nikimaliza na kuhudumia. Ni sawa tu, pole pole, pole pole. Hiyo ni njaa ndio inasumbua vijana wetu, lakini lazima nilipe huyo mwenye njugu, hakuna shida. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, wamama ha, warembo mne. Ukiona jinsi ambavyo kijana anapigania njugu hii hapa, ujue ya kwamba serikali imetudisappoint, ujue ya kwamba serikali imetuangusha. Kwa hivyo tunasemaje? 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 Haya, weka hiyo ndoo chini kijana, weka hiyo ndoo chini na utulie, tuongee kidogo. Huyo mwenye njugu nikimaliza akuje huku, nitamalizana naye, asikuje hapa mbele, azunguke huko nyuma. Sio ni sawa? Nataka tuongee, tumekuja ili tuzungumze. Wanafunzi katika vyuo vikuu ambao wako hapa, hao wanafunzi hawajakosea mtu yeyote, alafu serikali kuu inadhulumu hao wanafunzi, alafu Kasongo anapandisha hao wanafunzi. Hii the new university funding model inafanya watoto wetu wasiende shule, inafanya mandugu zetu wasiende shule. Kwa hivyo tuliambiwa ya kwamba elimu itakuwa ya bure. Ni bure si bure? Ni bure si bure? Lakini siku ya leo bei, gharama ya elimu iko wapi? Gharama ya elimu iko wapi? Kwa hivyo tunasemaje? Kwa hivyo tunasemaje? Siku ya leo nikiangalia huyu kijana hana kazi, anaamka kila siku asubuhi kutafutia familia yake ili familia yake iweze kupata chakula, ili bibi yake na watoto wake waweze kupata kodi ya nyumba. Lakini huyu kijana hana chochote, na hii serikali ilimwambia itampatia kazi. Hii ni ungwana si ungwana? Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Vijana ria. Jambo la pili, hapa tuliambiwa ya kwamba kutajenga, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo, sitaki mfanye hiyo upuzi hapo. Vijana lazima muwe na heshima, usijaribu kuharibu biashara ya mtu. Wewe pia usikuje na njugu hapa ukijua utanyang'anywa. Kuja hivi huku nitalipa hiyo njugu pia. Lakini sasa mtu yote wa biashara usikuje hapa kwa sababu biashara yake itaharibiwa. Sawa sawa. Lakini pia naona ni kama wanataka stock yao ndio ishe mapema. Sawa sawa. Jambo nyingine, vijana ria, tuliambiwa na serikali kuu watajenga barabara kutoka Rironi kukuja Mau Summit. Ukweli si ukweli? Na walisema vijana watapewa kazi. Ukweli si ukweli? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani hapa ameajiriwa kwa hiyo barabara? Nani pale nyuma ameajiriwa kwa hiyo barabara? Contractor mgani hapa amepewa kazi ya kuweka murram Leta hardcore. Hiyo barabara watu wa China ndio wanajenga, wametoa prisoners kutoka China ndio wajenge barabara Kenya. Upuzi si upuzi, ujinga si ujinga, ushenzi si ushenzi. Jambo nyingine, hapa Nakuru kuna Lake Nakuru iko ama iko? Kuna Lake Naivasha iko ama iko? Lake Naivasha na Lake Nakuru walituambia ya kwamba watajenga factory hapo ya kuprocess samaki. Wamejenga wajajenga? Wamejenga wajajenga? Alafu wanatudanganya. Brian Odhiambo ndiye alikuwa analisha huyu mama. Saizi huyu mama hana mbele wala nyuma. Huyu mama hana biashara. Huyu mama hana karo ya shule. Huyu mama hana kodi ya nyumba. Kwa hivyo tunasemaje? Tunasemaje? Kwa hivyo huyu mama siku ya leo, mimi kama Babu Owino nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha. Na nataka huyu mama nimpatie nafasi. Nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza. Shika hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemwongeza. Abigail Zuena amemwongeza. Evans Kimori amemwongeza. Na Arafat amemwongeza. Kimilu amemwongeza. Mheshimiwa Osotsi amemwongeza. Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza. Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza. Mheshimiwa Oundo amemwongeza. Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Bisairo amemwongeza. Mheshimiwa Wilkins amemwongeza. Mheshimiwa Pauline Njoroge amemwongeza. Kimemia Gilgil amemwongeza. Haya. Sasa nataka mama tuongeleshe dakika moja kwanza. Vijana ria, vijana ra, wazee tiki, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe. Wacha tupatie mama nafasi. Nataka mtoke hapa. Nataka Mahanu amemwongeza. Mheshimiwa Kibagendi amemwongeza. Mheshimiwa Patrick Makau amemwongeza. Mheshimiwa Ojiambo Busia amemwongeza. Mheshimiwa Shu amemwongeza kutoka Mombasa. Asante sana. Wacheni nipatie huyu mama nafasi ya ongee. Songa hivi mama. Kuja hapa mama. Nataka mnyamaze msikize huyu mama. Nataka msikize huyu mama kidogo. Mama, nataka uongeleshe hawa watoto wetu, hawa mandugu zangu na madada zangu, wazazi wetu ambao wako hapa. Waambie una feel nini.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi ndiye Mama Brian Odhiambo, na tangu mtoto wangu achukuliwe safari haijakuwa rahisi kwangu. Mheshimiwa Kimori ndiye amekuwa akinisaidia na school fee. Nikifungiwa nyumba nampigia simu, amesimama na mimi, nimesema asante. Niko na watoto, niko na kijana form 4, niko na wa grade 9, niko na watoto wa kijana, niko na kijana mwingine alipata accident juzi hajapona. Roho yangu iko na uchungu kama mama mzazi. Roho haijapona tangu Brayo aende Januari mpaka saa hii. Sina amani kwa roho yangu. Gen Z, Msikubali mwingine achukuliwe tena. Tafadhali, nimerudishia Mungu asante kwa kusimama hapa siku ya leo, na nimeambia Mheshimiwa Kimori asante kwa kunisupport yenye amenipea. Viongozi wote wenye wamenisupport, wenye wako hapa siku ya leo kulinda wananchi wote, nimesema ni asante. Na Sifuna abarikiwe in the name of God. Na hii kitu yenye wanataka watapata in the name of God. Asante.
Asanteni sana. Sasa Bob Njagi pia ameongeza. Bob Njagi mnakumbuka alishikwa kule Uganda na Museveni akawekwa kwa fridge. Aliwekwa kwa fridge for 30 days. Akafufuka akarudi Kenya. Bob nitawapatia time, taongea, ngojeni kidogo. Alafu Mheshimiwa Barongo engineer pia amemuongezea.
Sasa najua kuna wakora wameona mama amechukua pesa wanafikiria wanaweza gusa huyu mama, si ndio? Mheshimiwa Bob Njagi, we are putting you in charge of the security of this lady. Mtu akijaribu muonyeshe vile utafanya. Huyu tumempeleka mpaka Israel, anaweza kukupiga mahali mbaya. Asante sana. Apewe ulinzi huyu mama.
Sawa sawa, sasa nataka Bob Njagi, wewe nitakuita wa mwisho, peleka huyo mama. Coordinate. Wewe usiwewe kijana na kuona venye unaangalia hiyo pesa hiyo mama. Sawa sawa. Haya. Sasa nataka nichukue nafasi, nimewasikiza vijana wenzangu na nawapenda sana. Nataka nichukue nafasi kukaribisha waheshimiwa ambao hawajaongea hapa, na nataka nianze na Mheshimiwa Richard Onyonka, seneta kutoka Kisii, Mheshimiwa Machachari, Mheshimiwa anayetetea watu, mtetezi wa haki ya watu, Mheshimiwa Richard Onyonka.
Asante sana, thank you. Nashukuru. Asante. Ningependa mnisikize kwa sababu nitaongea machache sana. Na
Pole sana mheshimiwa, pole sana. Kuna maafisa wengine mkae chonjo hivyo, wakipiga tear gas usikimbie. Hii rally itaendelea. Hii rally ni nyuki pekee ndiyo inaweza haribu. Polisi hawezi haribu hii rally. Ukitumwa hapa kama askari uharibu hii rally, utanyoroshwa leo. Utanyoroshwa leo kama serikali. Ukikuja hapa kuharibu rally, wewe leo mtatuona. Hatutaki ujinga. Polisi ni goons, wanachukua wananchi goons. Leo tutamalizana hapa. Na wananchi wakileta ujinga, ujinga hapa.
thank you. Nashukuru sana. Harambee! Harambee! Wacha niseme hivi leo. Today, Mzee Raila would be very, very proud of all of you. Leo mmeonyesha heshima. Uwanja huu haujafurika vile umefurika leo. Nionyeshe kuwa Ruto anaenda. Ruto anaenda. Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people. Because Kenya will change. Harambee! Harambee! After today, after Kisumu, tunawakaribisha Kisii.
Asante sana. Bado kuna waheshimiwa Hakuna mtu yoyote, wewe usiogope ati unatoka hapo. Wewe kama tunataka tukomboe nchi, unaenda wapi? Rudi hapa kwa rally. Kila mtu akae hapa mpaka waheshimiwa waongee, maaspirants waongee, ndio tutatoka. Mmekubali hamjakubali? Vijana ria, vijana ra, vijana teargas. Haya, wacha nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga, huyo alionyesha Weta moto huko Bungoma. Asante sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Babu. Watu ya Nakuru hamjambo? Watu ya Nakuru hamjambo? Mimi niko na jambo moja peke yake. Jambo moja ambalo niko nalo. Nilichukua futi, nikapima Sifuna huyu kutoka juu mpaka chini, nikapima kutoka hapa mpaka hapa, nikaona Sifuna anatosha kulala kwa kitanda ya State House. Harambee! Harambee! Na Sifuna wewe, Sifuna wewe, Sifuna wewe, siku moja usiwahi fikiri utatuchanganya, tuko na nyuma yako. Mungu wa amani awabariki.
Asante sana. Inaendelea vizuri. Ni moto si moto, noma si noma, teargas si teargas. Haya, wacha nichukue nafasi ya kipekee kuita Mheshimiwa Caleb Amisi kutoka kule Trans Nzoia. Vijana power, kijana power.
Haya, Nakuru, vijana power, vijana power, Nakuru fire, fire. Naona Nakuru mmeamua bwana. Kama uko hapa na upendi mtu anaitwa William Ruto, sema tawe, tawe. William Ruto, William Ruto aende asiende. Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana. You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tunachagua rais akiua kijana anaenda nyumbani. Nakuru mmekubali. Na tunasema ukombozi wa nne wa Kenya uanzie Nakuru, usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tunaenda tumetupa tear gas. Leo wameogopa Nakuru, leo wameogopa Nakuru. Nakuru mji wa shujaa. Nakuru wameogopa, hajaogopa. Nakuru wanoma si wanoma. Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Mko tayari kwa ukombozi wa nne? Ukombozi wa kwanza uliongozwa na Jomo Kenyatta, ilipeleka mabeberu wakaenda. Ukombozi wa pili iliongozwa na Kagia na Charles Rubia, ilipeleka one party system ikaenda. Uongozi wa tatu iliongozwa na Raila Amolo Odinga, ilileta katiba mpya. Tuko na katiba, tuko na katiba, tuko na ugatuzi, hatuna. Ukombozi wa nne na wa mwisho inaongozwa na Babu Owino, Sifuna, Orengo, Caleb Amisi. Mko tayari? Mko tayari? Ukombozi wa nne ni wa kukomboa uchumi wa Kenya ili mafuta irudi chini. Asanteni, Mungu awabariki.
Asante sana kijana power. Wale wengine walituambia wanataka power, saizi hawataki power, wanataka respect. Walisema wanataka power, saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje? Haya, sasa nichukue hii nafasi Kukaribisha mheshimiwa ambaye pia tena ni Gen Z hapa, ambaye Mheshimiwa Obadiah ama Obadia Barongo, engineer kutoka kule Kisii.
Harambee! Nataka munitingizie hiyo kidole, sio ya KANU. Tingiza kidole ya kuonyesha William Ruto ni one term. Nakuru mpo? Haya, sikia hii habari. Nakuru, tangu tuingie hapa mpaka saa hii, Kenya imeshakopa bilioni 10. Sema bilioni 10. Semeni bilioni 10. Hali hii itafanya umaskini upungue ama umaskini utaongezeka? Tutakapokuwa tunatoka hapa, Kenya itakuwa imekopa bilioni 20 tayari. Na sasa serikali imebaki, kwa sababu wale ambao wanapatia Kenya madeni wameshakataa kutokana na kwamba Kenya haiwezi jimudu kulipa hayo madeni. Na mkumbuke nani aliyekuwako kabla madeni yafike kiwango hiki? Nani aliyekuwako? Ni nani aliyekuwapo kabla madeni yapite kiasi? Nani aliyekuwapo? Sasa imebaki serikali imebaki inauza mashirika yake. Yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa wameshauza Kenya Pipeline. Sasa wanaelekea kukamilisha kuuza Safaricom. Kesho tunajua ni gani na gani watauza, kwa sababu wanatafuta yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Tafadhali sikiza, sikiza. Sasa serikali imebaki inataka kuuza yale mashirika ambayo yanatengeneza pesa. Sasa niwaulize, kama wale ambao wanatupatia loans wameshasema hatuwezi kulipa loans, na zile mashirika chache ambazo zinatengeneza pesa yenye itatusaidia kulipa hayo madeni tayari zinauzwa, hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Hali yetu inakuwa ngumu au inakuwa rahisi? Uzuri, next year tunapewa nafasi ya kuchagua mhudumu mwingine ndani ya State House. Wangapi mnaamini William Ruto anaenda nyumbani? Nitingizie kidole kabisa, nitingizie kabisa. Asante, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Patrick Makau, Mheshimiwa Patrick Makau kutoka kule Machakos. Mheshimiwa Gen Z, karibu.
Thank you, thank you, thank you. Mnajua leo Nakuru nimekuja hapa kuwaangalia na kuwasikiza na niangalie kama nyinyi mnaelewa Kenya. Nyinyi mnaelewa Kenya? Nataka kuwaelezea, nimetoka all the way kutoka Machakos kuwaambia heti ile ndoto, the vision, the dream and the spirit of Raila Amolo Odinga lives here kwa Sifuna, kwa Orengo, kwa Caleb na hii timu ya Linda Mwananchi. Hebu fikiria, wacheni niwaulize swali watu wa Nakuru. NSSF ilikuwa inafanya kazi ama haikuwa? NHIF ilikuwa inafanya kazi ama haikuwa inafanya kazi? Si ilikuwa inafanya kazi? Sasa niwaulize, juu tunabeba ufala sisi wa Kenya. Sasa serikali hii ikaenda ikanunua system ya SHA 104 billion, ili hali kulikuwa na system ya NHIF. Alafu wakatubeba ujinga zaidi, ati sasa wanauza Kenya Pipeline 106 billion. Hebu angalia hizo mbili, sisi moja ambayo ilikuwa, alafu wakanunua ingine ambayo nimeona walimu wa KUPPET wakisema hata SHA haiwalipii outpatient. Je, nyinyi watu wa Nakuru mnasikia ni kama tunabeba ufala? Mnakubali tunabeba ufala? Kwa hivyo ndio nasema one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Thank you Nakuru, thank you.
Asante sana mheshimiwa. Tunafuatwa na Mheshimiwa Kibagendi kutoka kule Kisii. Huyu ameteseka sana. Huyu.
Amesumbuliwa bunge sana na mapolisi wamemsumbua sana, lakini bahati nzuri polisi leo wako hapa, wanataka kuharibu Irani, tutawanyorosha hapa tu. Haya.
Harambee! Harambee! William Ruto, William Ruto, Wetangula, Wetangula, Ichung'wah, nyinyi watu wa Nakuru, nyinyi ni watu wazuri, mmeonyesha kuwa kweli kabisa we shall not give William Ruto one extra minute in power in 2027. William Ruto ameharibu uchumi, ameharibu elimu, ameharibu mambo ya afya. Mmeamua William Ruto aende? Mmeamua William Ruto aende? Nataka wote tuinue mkono hivi. Nikisema people power, mnasema our power. Our power, people power. Sawa? People power. Our power. People power. Our power. William Ruto. William Ruto. Asanteni sana.
Asante sana. Tunaenda tena bado Nyamira kule, Mheshimiwa Clive Engoho, Clive Gesairo. Huyu mheshimiwa ni hatari sana, anasumbua bunge sana. Mheshimiwa, leo uko elected and opposed.
Nakuru oye! Nakuru oye! Hapa ni wapi? William Ruto, hapa ni Nakuru. William Ruto, damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi hajachizi? Amechizi hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waweke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi, sio kuchizi? William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambayo haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi? William Ruto, koti ilisema kwamba kuna walimu 44,000 ambao wanafaa kuwa kazini, na wewe unadanganya umewapa kazi na ni kibarua. William Ruto, kabla shule ifunguliwe Jumatatu inayokuja, hawa walimu ukuwa umewapa kazi, lakini hata ukiwapa kazi, William Ruto 2027, William Ruto wapi? William Ruto wapi? Mwisho, William Ruto, wewe mwenyewe umesema hutaki kuishi Kenya. Kwa hivyo hiyo 2027 nyumbani haimaanishi Sugoi. Wewe panda ndege peke yako, enda Sugoi. Umetuchokesha, hatukutaki Kenya.
Asante sana Mheshimiwa Kimilu Joshua kutoka kule Kaiti, kutoka kule Kaiti. Mheshimiwa, asante.
Haya, harambee! Harambee! Kwa hii serikali ya Ruto, kwa sababu ya kuua vijana wetu, tunakupatia red card siku ya leo. Nataka tumpatie red card, red card, red card, red card. Ya pili, kwa sababu ya kupandisha mafuta Kenya, wananchi waumie, tunakupatia red card. Wakenya tunasema kwa sababu umeshindwa na uongozi, sisi tuko tayari kukupeleka nyumbani. Harambee! Harambee! Ya mwisho, kuna watu wanazunguka wakitaja watu wakiwatisha na kuwaambia ati wataongezea kura. Ukijaribu kuongezea kura, tutakuwa Wakenya milioni 1 pale Nairobi, tuseme kwenda nyumbani kwa sababu wananchi wamechoka. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Asante sana. Tunaenda kule Busia. Mheshimiwa ambaye ni daktari, Mheshimiwa Oundo Midenyo. Mheshimiwa, karibu sana.
Haya, haya, tije. Harambee! Nakuru oye! Sisi tunakuja hapa kwa amani. Tunakuja kuambia tunajua mmeteseka kwa maisha, bei ya maisha iko juu, gharama ya maisha iko juu, lakini tunakuja hapa tukiwa na hii timu yote tukiwaambia
Mvumilie tu, hizo siku kidogo zimebaki. Sisi tukikuja katika kwa ofisi, tukichukua nafasi na kusimamia mambo ya Kenya, tuhakikisha kuwa shida ambazo ziko hapa Kenya tumezitatua. Tuna president ambaye kazi yake ni kusema uongo, kazi yake ni kusema uongo. Aliahidi kuwa bei ya gas mtungi itakuwa 300 ama 500. Saa hizi imepanda mpaka karibu 4,000. Hiyo ni mtu mkweli ama ni muongo? Ni muongo ama ni mtu mkweli? Kwa hivyo ukifika mwaka ujao tutafanya namna gani? One time, one time, one time, one time. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa kuna mheshimiwa special sana, mheshimiwa ambaye anatoka kule Suba, mheshimiwa ambaye ni Secretary General wa Azimio, Mheshimiwa Caroli Omondi, mheshimiwa na mambo mazito, ndio maana nimemuita saa hizi.
Haya, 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 haya. Huyu ni msuba mwenzangu Brayo. Jeshi la baba, jeshi la baba oye! Nakuru oye! Harambee! Harambee! Nataka kuanzia na maneno ya historia. Hapa Nakuru ndio waanzilishi wa Mau Mau walikutana mara ya kwanza kuunda hiyo kamati ya Mau Mau kuleta uhuru nchi hii. Fred Kubai, Kungu Karumba, Achieng' Oneko walikutana hapo Nakuru. And now the call of history beckons us one more time to come to Nakuru and launch a new liberation movement. Wangapi wamekubali tubadilishe Kenya? Nione kwa mkono, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Nataka niwaambie hivi, tunataka kutoa serikali ambayo inaitwa kleptocracy. Haya, ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, msikimbie, msikimbie, msikimbie.
Angalieni hao, usitoke hapo penye uko, usitoke hapo. Sisi hatukimbii, msikimbie. Tumesema hakuna mwenye anatoka hapa. Wewe mwoga kaa hapa, kama wewe ni mwoga kaa hapa. Haya, DJ shikilia. DJ, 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 sawa. Tukae tu chini tuendelee. Wacha Mheshimiwa Caroli aendelee. Haya, DJ weka ngoma kidogo. Msitoke hapa kwanza. Haya, DJ, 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 DJ. DJ, haya tukae chini. Tukae chini tuendelee na hii kitu. Hii kitu haitaisha. Hii kitu ni nyuki peke yake. Ni Mwenyezi Mungu ndiye anaweza iharibu. Hii rally Ruto hawezi haribu. Hii rally polisi hawezi haribu. Twende kwa Caroli.
Haya, vijana oye, tuliwaambia baba hakulea watu waoga bwana, si ndio? Hii mkutano lazima tutakamilisha na wimbo wa taifa. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hii mkutano utaisha na wimbo wa taifa. Hata ukijaribu nini, haitawezekana kutumia mkutano wa Linda Mwananchi. Mheshimiwa Caroli, twende kazi bwana.
Asanteni sana. Kaeni chini, kaeni chini wenzangu, kaeni chini tafadhali. Nataka kusema hivi, tunataka kutoa hii serikali ya William Ruto kwa sababu gani? Kwa sababu kwa Kiingereza tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Tuko na serikali inaitwa kleptocracy. Kila mradi ya serikali ni kufanya biashara ya binafsi. Ikiwa hata huduma ya kujenga affordable housing, wanauza msumari huko, wanauza simiti, wanauza chuma, wanauza mlango. Hata juzi wanadanganya raia, ile mafuta gushi ilitolewa Kenya, 64 million liters ya hiyo mafuta bado ziko kwa nchi hii, na niko saizi hapo mfukoni 57 pages of invoices. Hawezi wakatudanganya. Kila kitu ni ufisadi, kila kitu ni kuiba, kila kitu ni kukandamiza raia. Ndio Sababu tumekataa, tutawatoa na tutawatoa kwa uchaguzi ujao. Nataka niwaelezeni hivi. Unajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Wale waswara, si mnawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba, kwa sababu baba alituambia tusiseme two term. Hawa walianza kuimba kama ndege zimekunywa busaa, two term, two term, two term. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM. They must first resign. Na katibu wa ODM Halali Sifuna aite NDC ya ODM tufanye uchaguzi. Kama sio hivyo, hiyo group yote wakwame pale walikuwa wanaelekea na Ruto, waende huko na wakae huko. Na nataka niwaambie, hata hakuna mahali Ruto atapeleka. Alikuwa anasema safari inaelekea Singapore, gari imekwama Timboroa, gari imekwama Timboroa, hakuna Singapore. Ukiangalia uchumi hakuna kitu inaendelea. Sasa mkae gangari. Nataka kushukuru raia Gen Z vile mmekata kura 1.3 million. Hiyo 1.3 million, 1 million yetu Linda Wananchi kutoka kwa Gen Z, hiyo itatoa Ruto. Ya mwisho nataka kutoa ujumbe hivi, tunaelekea Kisumu next Saturday, tutakuwa Vihiga, Sunday tutakuwa Kisumu. Wakitaka kuleta mchezo ya paka na nini huko, tuko tayari, hatutaogopa, hatutakubali kushindwa, hatutarudi nyuma, tutasonga mbele mpaka tukomboe Kenya. Wangapi wanasema twende Kisumu dala tuone, twende kwa baba tuone, tupambane na wao tuone. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mmesikia mambo, mnajua kwa nini nilimwekea hiyo nafasi. Sasa nataka nichukue nafasi kuita Mheshimiwa Ruben Ndolo, chuma ya kitambo. Ukiona wao Jenerali
Haya, naona leo Mazembe kumekujwa. Leo Mazembe kumekujwa kabisa, si ndio? Mimi nataka mnipatie ile sign tulikuwa tukipiga zamani mpaka Ruto kule yuko aone leo. Nataka mtoe ile sign ile mlikuwa mkipiga zamani. Mnasikia? DJ piga kidogo, watu wapige sign waone, si ndio? Hiyo hiyo. Haya, mimi sasa, asanteni sana. Haya, yangu leo mimi nataka kurarua. Unasikia babu? Nirarue. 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 Kwa sababu bila kurarua hao watu hawatasikia. Si lazima nirarue. Mimi nataka kuambia wale ndugu zetu ambao wako pale kina Wanga, unasikia? Wanga unatuaibisha. Kama sisi Waluo tuko na prestige, wewe huwezi kwenda kulia kwa gazeti unajililia kwa sababu President Ruto amekukataa. Mimi nakujua mambo yote. Wewe ulikuwa chuma ya President Ruto. Hapana kujiliza. Mimi nasema moja tu nikae, kwa sababu mimi nimekuja kurarua. Si nirarue. Na huyu gavana wenu imenishangaza sana. Hii Nakuru imekuwa sio Nakuru tulikuwa sisi. Na mimi nashukuru vijana wangu leo kutoka jana usiku, ile timu yetu ya Bondeni imekuwa na mimi, na huyu gavana wenu barabara hakuna, kila kitu hakuna. Na yeye ni mama na anasema yuko broad based. Siaende huyu mama.
Asanteni sana, Mungu atawabariki.
Asante sana Mheshimiwa Brian Weke, kisha niite Mheshimiwa Sifuna. Kuna watu wengi sana hapa bado hawajaongea, wataongea wote. Sawa sawa.
Asante sana, wapi makofi ya Babu? Tunaendelea vizuri, si ndio? Mkichoka mtatuambia, lakini mkutano haishi, si ndio? Sisi hatujachoka, nani amechoka hapa? Kama unasema tuendelee, nione kwa mkono. Tuna viongozi hapa. Nataka kwanza niwaletee mrembo mmoja anaitwa Pauline Njoroge, afuatwe kwa karibu na mrembo mwingine anaitwa Caroline Mayunzu. Ako wapi? Kujeni, kujeni tafadhali.
Gũtwĩra wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ e mũmacurie, ũtũmaga mũndũ anyue maga kĩoni,